Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nimeona nizungumzie japo kwa kiasi, na hili ni kutokana na hukumu zilizopo ndani yake, watu walivyotofautiana kidogo. Hukumu ya kumkuta imamu akiwa anaendelea na swala akiwa amekupita rakaa moja mbili kadhaa hivi. Sasa kuna ambao atakaposimama labda kama alipitwa rakaa mbili tatu, atalipa, akishamaliza akikaa tu anatoa salamu pale pale, yani bila kusoma ile atashahud. Hadithi ilivyokuja kutoka kwa Abu Huraira katika Sunan Abi Daud, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha uqimatis salatu, itakapokimiwa swala, fala ta'tuha tas'auna, msiende swala kwa kukimbilia kimbilia, wa atuha tamshuna wa alaikumus sakina, iendeeni ile swala hali ya kuwa mnatembea tu, tena mkiwa na utulivu. Msiende mbio mbio, iendeeni mkiwa mnatembea, mkiwa na utulivu kabisa. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakikuta na imamu swalini naye. Wama fatakum faatimmu, na kile ambacho itakuwa kimekupiteni basi faatimmu, kamilishieni. Hii riwaya inayosema wama fatakum faatimmu, masahaba wanne ambao wameipokea kwa lugha hii, yani kwa lafdhi hii, akiwemo Abu Huraira, wama fatakum faatimmu ilivyomalizia, Anas ibn Malik, wama fatakum faatimmu, Ibn Mas'ud, wama fatakum faatimmu, Abu Qatada, wama fatakum faatimmu. Sasa hapa wanawachuoni wakachukua hukumu kwa maana walivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho kimekupiteni, akatumia neno ya itimam, ni kukamilisha kitu ambacho ulikikosa. Wakachukua hukumu kwamba pale ulipomkuta imamu wewe ukaanza takbira uliyoianza, ina maana ndiyo swala unaianza. Kwa hiyo vitu vyako, yani mambo yako yote ya ile swala yatakuwa nyuma ya ile takbira, na sio kwamba utakaa atakapotoa salamu imamu wewe ukaleta kile ambacho cha mbele kama vile unapeleka kule ambako kilitangulia, ikawa kama inaleta picha kwamba takbira kuhirimia ndio iko nyuma. Sasa haiko kwa maana hiyo, bali pale ulipoanzia, ulipomkuta imamu ndiyo mwanzo wa swala yako. Na hii ndio kauli aliyozungumza Ali ibn Abi Talib, kwa maana ulipomkuta imamu ndio mwanzo wa swala yako, kinachoendelea ni kulingana na swala yako inavyoendelea huku. Kwa hiyo uipange vile vile kadiri itakavyoendelea. Kuna swali linalokuja wakati mwingine kwa baadhi ya watu kwamba lakini kwa mfano atahiyatu zitakuwa tatu. Kwa mfano wakati mwingine amemkuta imamu ana rakaa moja shampita, au swala ya magharibi kwa mfano amemkuta imamu swala rakaa moja ashakupita, ina maana ukimkuta rakaa ya pili itakuwa kila rakaa ina kaliwa tahiyatu kwa mujibu wa maelezo haya. Sasa zitakuwa tahiyatu tatu. Hili si tatizo, kwa sababu hata hadithi zimekuja kwamba Mtume ameruhusu mtu akimkuta yeye akiwa katika sijida basi asujudi naye moja kwa moja, lakini asihesabie ile sijida. Kwa hiyo kama ilikuwa ni swala ya dhuhuri na amemkuta katika sijida ya rakaa ya kwanza, maana yake atasujudi sijida mbili ambazo hatozihesabia. Atakapoendelea na swala yake, atakakomalizia kule, huyu ataleta sijida 10 badala ya 8 katika ile swala ya dhuhuri. Kwa hiyo hilo sio tatizo kwamba sasa zitakuwa tatu.
Ili mradi amefuata utaratibu wa kisawasawa, si tatizo hilo, kwa sababu unaendana na muongozo wa kisawasawa. Na hoja nyingine inachukuliwa kwamba si kuna riwaya inasema wama fatakum faqdu, kile ambacho kimekupiteni faqdu, basi maana yake lipeni. Kulipa maana yake unarudisha mahali pake kule ambako ilikuwa imeshapita sehemu yake. Na kwani ipo riwaya vile vile ambayo imeelezea kwa maana ya hii, utu salata wa alaikumus sakina, yendeni swala hali ya kuwa mmetulia, fasallu ma adraktum waqdu ma sabaqakum, katika Abi Daudi hiyo hiyo kwa isnadi sahihi tu kwamba iendeeni swala mkiwa mmetulia, kiswalini ambacho mtakikuta na imamu, na kile ambacho kimekupiteni waqdu. Sasa iqda ni qada iliyokuja katika riwaya. Alqada ndo akaelezea ahlul ilmi kwamba alqada hailazimishwi katika maana ya kulipa tu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qadaytum manasikakum, sio kwamba mtakapolipa ibada zenu. Hapa ni kutekeleza, mtakapotekeleza ibada zenu. Na aya nyingine fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, itakapokuwa swala mmeshaimaliza. Kwa hiyo alqada isifanye kuwa ni hoja ya kufanya kwamba basi tunatakiwa tulipe. Ikija maana hii, maana yake inalazimisha kwamba kama ulishakaa tahiyatu tayari huku, basi utakaposwali swala yako kule utakakomalizia usikae tena hii ya tahiyatu. Ndio maana yao. Kama ulishakaa tahiyatu tayari hii, maana yake tahiyatu katika swala ni mbili. Kwa hiyo utakapomaliza usikae tena, utakaa tatu sasa. Kwa hiyo ndio ile kwamba ukishamaliza ukinyanyuka, unaswali, unarukuu, unasujudi, unanyanyuka kidogo, unasujudi mara ya pili. Ukishamaliza sijida ya pili, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sasa mafumo haya hayako sahihi, ni mafumo ambayo ni marjuh, kwa sababu hoja zake zilizotajwa zote hazina mashiko ya maana, hazina mashiko na maana, kwa sababu hata Ibn Hajar alivyoelezea, yani picha aliyoelezea yeye inaonyesha hili pia hata alijue yeye kwamba yeye tukimaliza ndo kae tu tutoe salamu ili moja kwa moja, hata alijue, kwa sababu anavyosema kwamba hata hao wanaosema kilichokupita ukilipie wanakubali kwamba ni lazima ukae tahiyatu, wanakubali kwamba unatakiwa ukae tahiyatu ndio utoe salamu. Yani huu ndio ufahamu ambao yeye anaujua. Hata wale ambao wanasema ulipie, lakini tahiyatu bado wanaipa nafasi yake vile vile. Sasa kuwa usikae kabisa tahiyatu, ukae tutoe salamu, hii inakuwa haijakaa sawa sawa katika Sasa nimeona kidogo nilielezee hili swala kwa sababu linaonekana katika baadhi ya waswaliji. Kisha swali akishamaliza, kama alipita raka moja akikaa tu utakuta anatoa salamu pale pale, salamu alaykum, salamu alaykum. Sasa swala kwa sababu ni ibada na inahitaji uiswali kwa maandiko yaliyo sahihi, hata pale ambapo panatokea ikhtilafu, basi sio kwamba iwe ndo kwa kuwa kuna ikhtilafu ndio useme tu hili jambo leni la ikhtilafu. Penye ikhtilafu maana yake unalazimika kutafuta kuliko nyoka zaidi kuliko kwingine, ndio inavyotakiwa. Sio tu ili mradi kuna ikhtilafu ndio basi, haihitaji hivi. Sasa hili kwa tatabu, kwa kufuatilia, utakuta upande huu kwamba kile ambacho kimekupita ndio ukamilishie swala yako, ndio upande ambao umenyoka kwa hoja. Kwa hiyo ni kwamba mtu atakapomaliza lazima akae tahiyatu, aisome, amalize, atoe salamu yake. Hivi ndivyo inavyotakikana katika uswaliji ambao uko sawa sawa. Wassalamu.